All night long the people cried out in distress. They complained against Moses and Aaron and said, "It would have been better to die in Egypt or even here in the wilderness. Why is the Lord taking us into that land? We will be killed in battle, and our wives and children will be captured. Wouldn't it be better to go back to Egypt?" So they said to one another, "Let's choose a leader and go back to Egypt." Then Moses and Aaron bowed to the ground in front of all the people, and Joshua son of Nun and Caleb son of Jephunneh, two of the spies, tore their clothes in sorrow and said to the people, "The land we explored is an excellent land. If the Lord is pleased with us, he will take us there and give us that rich and fertile land. Do not rebel against the Lord, and don't be afraid against the Lord, and don't be afraid of the people who live there. We will conquer them easily. The Lord is with us and has defeated the gods who protected them. So don't be afraid." The whole community was threatening to stone them to death, but suddenly the people saw the dazzling light of the Lord's presence appear over the tent. Unajua, wana wa Israeli hapa walikuwa wanakomplainia Mungu kwamba na kueti ati Nyasaye aliwatoa pasuri, sasa amewaweka kwa changwa na wanahangaika. Hivyo walikuwa na komplainia ule mwenye alikuwa anaongoza ambaye ni Musa. Wanamwambia, wewe Musa, sasa mbona ulitutoa huko Misri kwenye tulikuwa na kaa mzuri tunakula mzuri, ulikutuleta hapa tuangamie hapa? But sasa hata hiyo si point. Kenya tuko in that situation. But kuna wale spies wenye wameshatumwa huko Kanani kwenye tunaelekea kuzuri. Raila kabla ya kufa alikuwa anasema yeye ndiye atatupeleka. So Raila na the current government hao ndio Moses na Aaron. Hata 2024 Gen Z tuligoma karibu hata tunataka ati kuenda kwa State House kuvuruga president. Lakini mfalme aka ile kuna na Raila waka handshake kupitia Caleb na Joshua wenye sasa tutaenda nao Canaan, Mungu ametutayarishia. Ninajua ni Matiang'i. Watu tumepata kuona Mungu bado hajatuachilia kwamba na kueti uwepo wake uko na sisi. Sawa? Hata kama Musa amekufa, atakufa, amekufa, bado Joshua tutaenda Canaan na Caleb. So Caleb, hebu shikilia Joshua vizuri. Alafu Mungu ametushindia hiyo vita yote, so tusiogope kama Wakenya, kama Waafrika. Hiyo ndio habari ya leo kutoka kwa Mungu. Kwa maana ameshinda wale vile vitu vilikuwa zinatushtua, amesha tutoborea, ameshatushindia. Hivyo Mungu amependezwa na sisi. Kama atapendezwa na sisi kabisa, watu hii Kenya hakuna kufariki fariki ovyo ovyo, sijui ma landslide, sijui manini. Yaani tutafika kule vizuri. Hii ni tuache tu kucomplain. Nyasaye apendi watu wana complain. Amen.